Saa hii nikikuuliza unanipenda, utaniambia nakupenda tena sana. Nikikuuliza do you have my feelings, uko na hisia kwangu, utakaa kuchanganyikiwa juu hata hauelewi tofauti ya hizi vitu mbili. Saa hii ukiuliza bwana yako ama ukiuliza bibi yako, baby, do you love me? He will proudly or she will proudly say yes, of course I do love you. But not knowing kuwa kuna kitu ambacho kinasababisha kupenda huyo mtu. Kuna kitu ambacho kinakudrive ndio uweze kumpenda huyo mpenzi wako, na ni kitu ambacho kinaitwa hisia, feelings. Welcome to my YouTube channel. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Kuna tofauti kati ya having feelings for someone and loving someone. Ukiwa katika mahusiano na mwanaume ama mwanamke, lazima ukuwe uko na hisia kwake, ndiposa muweze kuchapana kuni. Hizi hisia ndio huwa zinasababisha una enjoy kuchapana kuni, zinakusababisha unakuwa wet, zinakusababisha unafika kileleni kama mwanaume ama mwanamke. Usipokuwa na hisia na mwanaume wako ama mwanamke wako, inakuwa vigumu sana kufika kileleni. Na unaweza mpenda mtu na ukose kukuwa na hisia kwake. Hii jambo huwa linatendeka sana kwa wanawake ama wanaume ambao wameoana, married couples or people who are in a relationship, when they start falling apart, when they start having that disconnection in between them. Unapata mwanamke ako katika ndoa, lakini kumpatia conjugal rights mwanaume inakuwa ngumu, inakuwa ni kama mnalazimisha. Unapata mwanaume uko katika marriage, uko katika ndoa, ku-erect, kudinya huyo wife yako inakuwa ngumu, lakini ukipatana na dem mwingine kando, una erect tena vizuri sana, unamdinya mpaka unamtosheleza, mpaka unamwaga kwa raha, kwa utamu. Ina maana kuwa you lost feelings, ulipoteza hisia kwa bibi yako, hauna hisia na yeye tena, lakini unampenda. Sijui kama ushaikutana na situation yenye unapata dem ama jamaa anasema I love this wife of mine, but at the same time haezi mdinya, alipoteza hamu na yeye. That's the feelings that I'm talking about. Wife anakupenda, yes, but ikikuja kuchapana kuni, she finds it very difficult to serve you. Anapata ugumu wa kupanua mguu, ama hata akipanua mguu she's not wet. It means you are just forcing yourself there. Mwanamke ambaye anakufeel, mwanamke ambaye ako ndani yako, hisia zake ziko kwako, ukimgusa anakuwa wet. Ukimuongelesha tu, zile hisia zinamfanya anayeyuka, zinamfanya anakutaka. We mwanaume ukimfikiria bibi yako, ukimfikiria girlfriend yako, zile hisia zinakusukuma una erect. Mkikutana inakuwa ni raha, enjoyment, anamwaga unamwaga. Hizo hisia ndo zinafanya mnakuwa connected sexually. But hizo hisia zisipokuwepo, unaweza ukampenda mtu yoyote. Unaweza ukampenda mnyama, unaweza ukampenda ndugu yako, dada yako, wanaitwaje, marafiki zako, baba yako, mama yako. Hayo ni mapenzi tu ya kawaida. Spread love.
You love anyone, you love everyone. But when it comes to love with feelings, this one is a connection between man and woman. These feelings are the one driving the two of you to have that emotional connection, that sexual desire between the two of you. These feelings will make the two of you have sex. So wewe, my sister, hebu jiulize, unampenda bwana yako ama unampenda na hisia? Na kuna ile yenye unaweza kuwa uko na hisia na mtu lakini haumpendi. Haya mambo hutendeka, unapata uko na hisia just because umeona ako na kuni kubwa ama unaona ako na makalio mazuri. Na haya mambo huwa yanatendeka sana kwa wanaume, hata kwa wanawake siku hizi hapo anakuwa ako na hisia na wewe, zile hisia ndo zinamsukuma, anapigana kuni na wewe, unadinyana na yeye, alafu baadaye ilikuwa ni tamaa tu, zile hisia zishapotea. Kama ni mwanaume anakumbuka, oh, nampenda bibi yangu, zile hisia za bibi bado zipo. Ukirudi kwa bibi yako, mapenzi na hisia zipo. Unfortunately kwa wanawake huwa ina happen differently. Kwa mwanamke unapata ako na hisia na mwanaume lakini hampendi. Lakini the moment anapanua mguu, yule jamaa akimuingia, akimpiga kuni ile design hajawahi pigwa, sasa kuna change, inakuwa aje? Anakuwa emotionally attached na huyo mwanaume. Zile hisia zinapanda, mapenzi inaanza kugrow from there, na anakuwa emotionally attached. Before you love someone, you get feelings for that person. Then love start growing from the feelings. That's why mi husema you love someone with feelings. You don't love someone with your heart. Your heart ni ya kupump damu. Hisia ndio zinakusukuma unapenda huyo mtu. So zile hisia zikiwa ziko ndani yako ndio zitakusukuma uweze kumpenda yule mtu ambaye unamtaka. Na wakati mwanamke amelala na mwanaume na akapata raha ile ambayo imezidi yule ambaye alikuwa na yeye mbeleni, hisia zina grow, zinakuwa strong. Hapo hapo anaanza kukuwa emotionally attached. And when she's emotionally attached, she falls deep in love with the guy. The opposite happens to the men. Mwanaume anaweza ako na feelings zako kama mwanamke, akishakudinya hizo hisia zina vanish. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ama wanaume hawakui emotionally attached kwa kuma. Tuko pamoja? Wanaume wanakuwa, men are meant to love and care. Women are meant to submit and emotionally attached. That's why it's always advised for women to have one partner, because they usually get emotionally attached. Na akipata mtu mwenye ako zaidi ya yeye ya huyo mwingine, ata move on to the next person, forgetting the other person. Sijui kama tuna communicate, sijui kama unanipata, eh? Ndio upende mtu lazima ukuwe uko na hisia na yeye. Na ukipenda mtu bila hisia, ina maana hiyo ni brotherly, sisterly, motherly, fatherly love, mother and daughter love. Hisia zitakusukuma uweze kumpenda mwanaume udinyane naye. Hisia zitakusukuma uweze kumpenda mwanamke kudinyana naye. Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko ni.